Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako. Ni kipindi ambacho unapata kuangalia mambo mbalimbali, hususan katika njozi yako. Umeota nini wewe, au kitu gani ambacho umelala ukaota na hujui maana yake? Yote hayo unayapata katika kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako. Kipindi hiki pia vile vile unapata kujua dawa ama tiba mbalimbali katika maisha yako. Ndio maana tukakwambia njozi yako ni maisha yako. Kwa mfano kama leo, mtazamaji wangu, nina dawa hii. Hii dawa ni nzuri kabisa, inaitwa Ijihadh. Hii dawa ni kwa wale wa mama ambao wameshika mimba au wamebeba mimba, lakini mimba zao zinakuwa zinaporomoka. Sheikh wetu Sheikh Hamisi Suleiman, bingwa huyu wa njozi, akasema kwa nini basi wakina mama hali kama hii? Akawaletea dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Ijihadh. Bila kusahau kuna dawa nyingine, kuna watu utakuta hali zao ni mbaya, wakina mama, wadada, wasichana sasa hivi matatizo kila siku, matatizo mbalimbali. Mimi naambiwa kwamba mirija imeziba, au nasafisha mirija lakini hali inakuwa vile vile, ama mimba imeharibika ukasafishwa lakini bado yale mabonge ya madamu yakawepo. Basi shehe wetu huyu Sheikh si mwingine ni Sheikh Hamisi Suleiman amekuja na dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Kanatu Falube. Hii ni dawa ambayo mwanamke ambayo mirija yako imeziba, mirija yako ambayo ushasafishwa lakini bado hali ni ile ile, utapata kupona na utakuwa vizuri kabisa kurejesha furaha yako. Hajatuache hapa ustadhi wetu huyu Sheikh wetu kabisa mzuri kabisa Sheikh Hamisi Suleiman akatuambia hapana, kuna dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Ni dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Hii dawa basi, mtazamaji wangu, ni dawa hii ambayo inaondosha matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama mayai hayapevuki. Kuna wamama wadada sasa hivi mtu umeolewa kwenye ndoa miaka 5 hujashika mimba, sababu ni mayai kutopevuka, na sababu nyingine hali ya hewa ama vyakula haya yanayosababisha mpaka mayai yetu yasipevuke. Lakini huyu Sheikh akasema hapana, ngoja niwaletee dawa nzuri kabisa hii. Hii dawa itakupevusha wewe mwanamke mayai yako, na ukipevushwa mayai kuna nini tena? Yakipevushwa basi utakuwa utungaji ule wa mimba kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama umeziona hizi dawa zote hizi tatu zina maana yake na pia zitakusaidia wewe kwa magonjwa yako mbalimbali. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako, kila siku saa 1 kamili asubuhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Thumma salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah. Leo ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kupeana faida nzito sana ambazo ni mambo makubwa yanayowakuta waja wa Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu, yatokayo kwa watu na viumbe wengineo ambao wasioonekana kwa macho ya kawaida, tunasema majini. Ama leo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala tutakuwa na sihru turab alqadamain, yani kichwa cha habari au anwani ya mada yangu leo hii inaitwa sihru turab alqadamain, yani ni uchawi unaotumika kumroga mtu kwa kutumia nyayo yake.
Uchawi unaotumika kumroga mtu kutumia nyayo yake. Na hili wana wazuoni wamelieleza kwa mapana na marefu kulingana na shari za majini na watu ambao huwafanyia waja wa Allah tabaraka wa taala na kuwaletea madhila ya kila aina. Sasa ni namna gani uchawi huu unavyofanywa, lakini pia ni namna gani wewe utaweza kujitambua kwamba umesibiwa na uchawi huo, lakini pia ni kwa namna gani sababu zinazopelekea wewe kurogwa uchawi huo, lakini pia ni namna gani unaweza kujinusuru kutokana na uchawi wa aina hizo. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, ambatana na mimi kwa siku ya leo katika darasa hili. Yawezekana hayo yanayokusumbua katika mwili wako ndiyo haya yanayokuja kueleza leo hii. Lakini kabla sijaendelea, nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri linapotoka basi mimi na wewe itakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah jitahidi kusubscribe. Ama mwanachuoni anaanza kwa kusema kwa idhni yake subhanahu, na mimi namnukuu, anasema yu'tabaru as-sihru kullu bijami'i anwa'ihi marda, kwamba uchawi kama uchawi wa aina yoyote ile unakubalika na unazingatiwa ya kwamba yani umeonekana ni kitu hatari sana na unaweza kuleta maradhi makubwa sana katika afya ya mwili wa mwanadamu. Uchawi wa aina yoyote, iwe ni uchawi umerogwa kwa kutumia nywele zako, basi tambua ni uchawi wenye kuweza kuleta athari kubwa katika maisha yako. Kama ni uchawi umerogwa kwa kutumia kivuli chako, basi tambua ni uchawi ambao lazima utaleta athari makubwa katika maisha yako. Kama ni uchawi ambao umerogwa kwa nguo zako, basi tambua ya kwamba uchawi huo utakuletea madhara mazito katika maisha yako. Na kama ni uchawi umerogwa kwa kitu chochote kile ambacho lengo na kusudio la mchawi katika azmu yake, kismu zake, anakasimia kwako na ana azmia kwako ya kwamba yakukute kadha wa kadha, basi yataweza kukukuta ikiwa kama huna pawa yake Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu hayatoweza kukukuta, kama jinsi ninavyosema, lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana, hakitoweza kutupata chochote isipokuwa kile ambacho Allah alichotuweza kutukadiria. Sasa ikhwani, mwanachuoni anasema yu'tabaru sihru kullu bijami'i anwa'ihi marada, kwamba uchawi wote ni kitu ambacho kinachoweza kuleta madhara makubwa sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Manake maradhi yanaweza kashamili katika mwili wa mtu. Walakini indama yusabu al-insanu bimardhi muayyan au anwa'i mutaaddadati min al-mard, anasema lakini wakati inapotokea kwa mwanadamu kupatwa na maradhi yanayojulikana au maradhi yasiyojulikana au maradhi ya aina mbalimbali yanaweza kumtokea mwanadamu, au amradhu tantakilu min udwi ila udwi, au maradhi yanayotoka kiungo kwenda kwenye kiungo kingine, yani yakawa ni amradhu muntaqil, maradhi ni kuhamahama kutoka hapa kwenda hapa. Yani mtu anaugua maradhi ya namna hiyo, mtu anakuwa maradhi yake la yadumu laha hal, hayadumu katika hali moja. Leo anakuwa anaugua hivi, kesho ataugua hivi, kesho kutwa anaugua hivi, kesho kutwa anaugua hivi. Au asubuhi anaugua kichwa, mchana atasikia kifua kinabana, jioni atasikia kiuno kinauma, usiku itakuwa miguu inawaka moto. Yani hali yake inakuwa ni ya kubadilika badilika. Hata kana ukaja kumuuliza huyu mgonjwa mwenyewe nini unachoumwa, hawezi kukupa jibu lililokuwa rasmi, kwa sababu maradhi yake ni maradhi yenye kuhamahama yanayosababishwa na anasema mwanachuoni, anasema fahadha yakunu musabe bisihr turabil qadam, huyu atakuwa amepatwa na uchawi uliotengenezwa kwa kutumia mchanga wa nyayo yake aliyokanyaga.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea katika jamii zetu. Mtu unakaa pahala fulani au umepita pahala fulani au ulikuwepo sehemu fulani, na yule ambaye anakutakia mabaya akakuona na akaona pale ulipokanyaga, basi anafika anateka ule mchanga ambao wewe uliokanyaga unaitwa ni mchanga wa nyayo yako, na anaenda kufanyia anayoenda kuyafanya huko. Fanaudhu billahi min dhalika. Ni matatizo makubwa sana yanakuja kutokea baada ya kuwa ameshatengenezwa mchanga huo. Dalilu thubut, namna gani uchawi umethibiti hata katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala au kwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza, nasema rawa al-Imam Ahmad fi musnadih min hadithi Umrat qalat ishtakat Aisha radhiyallahu anha, kwamba hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake Imam Ahmad katika hadithi ya Umra anasema Umrat, anasema ishtakati Aisha radhiallahu anha, Aisha mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipata kushtakia. Anachokishtakia ni nini? Anasema yale aliyokuwa akiyashtakia Bibi Aisha, fatala shakwaha, na mashtaka yake yakawa yamedumu kwa muda mrefu. Akaona jamani, mimi ni hivi, jamani, mimi ni hivi, jamani, mimi ni hivi. Siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda. Sasa huyu Amrat anaelezea hali iliyomkuta mama Aisha radhiallahu anha, anasema faqaddama rajulu almadina yatatabab, lakini katika mji wa Madina akaja mtu. Yeye huyu mtu aliyoingia katika mji wa Madina kazi yake ni tabib, ni daktari huyu, anatibia maradhi ya kibiology, anatibia maradhi ya haya mengine kama ya kichawi, ya sihiri, ya mashaitani na kadhalika. Yeye akawa ameingia katika mji ule na anafahamika vizuri. Alipofika katika ule mji anasema fadhahabu banu akhiha, wakaenda nduguze mama ya Aisha radhiallahu anha, yasalunahu ani waj'iha, wakitaka wajue suluhisho la matatizo ya maradhi ya mama Aisha radhiallahu anha. Faqal, yule bwana akasema kuwaambia, wallahi innakum tan'atuna ay taswifuna na'tu imra'atin matbubat, anasema hakika wallahi na kuapieni kwa jina la Allah, ninyi mnanishtakia au mnanielezea sifa za mtu ambaye aliyerogwa, ai masuhur, yani huyu mnanielezea karogwa. Anasema qala hadhihi almar'a mashhur, anasema huyu mwanamke karogwa. Saharatiha jariyatan laha, aliyemroga ni jaria, ni huyu kijakazi wake ndiye ambaye aliyefanya kazi ya kumroga. Ikhwani, haya ni matatizo ya aina mbalimbali. Wapo ambao wanakumbana na matatizo kama haya ya mama Aisha radhiallahu anha yaliyoweza kumkuta na akaweza kupata nusura yake subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha pamoja na kwamba alipatwa na hali ya kichawi kama hii, lakini pia na yeye hakuweza kukaa tu nyumbani moja kwa moja, bali aliweza kutafutiwa na nduguze mtu ambaye anaweza kumfanyia tiba na akaweza kupona maradhi hayo ya kichawi. Kwa hadithi hii tunapata kujifunza namna gani hata na wewe matatizo ulionayo ya kichawi yanayokusumbua, basi jitahidi uweze kupata tiba zilizokuwa mujarabu kabisa na kuweza kuondokana na hali hiyo ambayo inakusumbua kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika hali hii wanachuoni walioieleza, na mimi nimeweza kuwanukuu hapa, lakini bado pia nikaweza kunukuu na zile zile tiba zao ambazo walizozielekeza, nami nimekuletea ni hii, na mimi nikaiita inaitwa chota nyayo. Ikiwa kama uchawi wa aina hii ambao umekukuta wewe ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, na kwa dalili hizi nitakazokuja kukuonyesha hapo baadaye kwamba mtu aliyerogwa uchawi wa nyayo anakuwaje, atajitambuaje mtu aliyerogwa kwa kutumia mchanga wa nyayo zake zilizochukuliwa, atajitambuaje? Basi ukizitambua hizo na nikikuelekeza hizo ukazifahamu na ukaona dalili hizo zote unazo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala usisite, naambie Sheikh Hamisi Suleiman, nataka hiyo dawa ya chota nyayo. Biidhnillahi tabaraka wa taala ni mujarabu sana kuweza kuondosha na kubatilisha machawi kwa idhni yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, kaifa ya'mal as-sahir, Namna gani huyu mchawi anatengeneza uchawi huu wa kuchota nyayo? Namna gani mchawi anatengeneza uchawi kwa kutumia mchanga wa nyayo zako? Anafanyaje fanyaje? Wanachuoni wameenda mbali zaidi na kumhadithi mchawi wa aina hii, alaihi laana, Mwenyezi Mungu amlaani mchawi wa namna hiyo, na Mwenyezi Mungu ampe moyo wa imani arudi kwa njia yake Allah tabaraka wa taala. Anasema yastaghriqu san'a sihr waqtan tawila hasbu ahamiyatihi, asema mchawi anatumia muda mwingi sana, anaangamiza muda mwingi sana, muda mrefu sana kwa kutafuta kile anachokitaka ili aweze kumwangamiza mtu fulani. Yani anaweza akatumia mchawi muda mwingi pasina kutafuta maisha yake, kuyaendeleza maisha yake, lakini akatumia muda mwingi kwa ajili ya kukusaka wewe, alimradi akuharibie maisha yako. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde na mtihani kama huu. Anasema mwanachuoni, anasema wala budda lahu qabla albad'i fi amalihi min isti'dadi tammi lahu min at-tahdhiri al-ma'lumati allazimati 'an ash-shakhs alladhi sayamaluhu didda. Anasema katika hali ya namna hiyo, huyu mchawi anapofanya majambo yake, labuda aweze kufanya kazi yake kwa uangalifu mkubwa sana na ukamilifu mkubwa sana wa kazi yake, kwa ajili ya kufanya tahadhiri almalumat lazima, kwa kuweza kuhudhurisha vitu ambavyo ni lazima vipatikane vitu hivyo. Mchawi ili aweze kukamilisha hiyo kazi yake ya kukuroga kwa kutumia mchanga wa nyayo ulizokanyaga, kuna vitu vingine ambavyo anahitajika avipate, na anatumia muda mwingi sana kuvisaka vitu hivyo baada ya kuwa ameshapata mchanga wa nyayo zako, ili aende kukamilisha uchawi wake na kuweza kukuangamiza. Subhanallah. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, kwa hiyo asema wa itharati shayatini alkhassa biistimali turabi alqadamai, na hapo ndipo anapoenda kumtumikisha shetani au anaenda kumkabidhi shetani maalum kabisa aliyezalika kutokana na uchawi huo na vile vitu ambavyo vilivyotengeneza uchawi huo sambamba na nyayo yako, akapatikana shetani. Shetani yule anatokea kwenye uchawi na anazalika katika uchawi na anakuja kukuvaa wewe mwanadamu, na hapo ndipo pataanza matatizo ya aina mbalimbali kama jinsi tutakavyokuja kuyaeleza hapo baadaye. Kwa hiyo mchawi anapotengeneza uchawi ule ukishakuwa tayari, kama anaenda kuuzika, kama anaenda kuning'iniza juu, kama anaenda kutupa kwenye kisima, kama ataenda kuuchoma moto, kama ataenda kuweka kwenye mapango, kama ataenda kuweka njia panda, kama ataenda kuweka pahala popote pale, wakati anapouweka anafanya na zile kismu, yale maapizo, anaapiza pale wakati akiweka ule uchawi kulingana na namna gani anavyotaka kwako wewe, kwa ataapiza anavyotaka wewe. Kisha baada ya hapo atafanya taazim, ataazimia yale ambayo anayataka kwako wewe. Kisha baada ya hapo atafanya insiraf, yani ile kuruhusu sasa, haya nenda ukafanye shughuli niliyokutuma kwa mtu fulani fulani bin fulani. Mwenyezi Mungu atunusuru sana kwa idhini yake subhana. Na mimi nimekuletea bakora nzito kabisa ya uchawi wa aina hii, unaitwa uchawi wa kutumia mchanga wa nyayo zako. Basi nimeleta dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Hii ni dawa mujarabu sana ya kuweza kubatilisha uchawi wa aina hizo. Kisha mwanachuoni akaendelea akasema, wa hadha naw'u min as-sihri qad tastamiru uddati sanawat. Anasema uchawi wa aina hii ni uchawi ambao unapoingia katika mwili wa mwanadamu unachukua miaka mingi sana katika mwili wa mtu huyo ambaye aliyepatwa na uchawi huo. Warubama qurunu tawil, na hata hivyo pia inawezekana hata qurunu, yani mtu akatimiza nao karne nzima akiwa nayo. Wapo watu ambao wanarogwa kisha anatumia katika muda wake wa maisha yake, anaishi duniani miaka 100. Hiyo ni karne nzima hiyo. Na uchawi huo unaweza ukakaa katika mwili wa mtu ndani ya karne nzima, unaendelea kumtesa mtu huyo mpaka anaondoka katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Anasema waqad dhakara lana Alquranu Alkarim sihru Firaun, kwamba na hata Qurani tukufu imetukumbusha hasa hasa pale Qurani ilipokuwa ikielezea uchawi wa Firauni, wama kanu alaihi, na yale ambao waliokuwa nayo.
Watu wa Firauni, wachawi wa Firauni na Firauni mwenyewe. Hata annahum lamma alqaw hibalahum wa isiyuhum khayyala li sayyidina Musa alayhi salam, mpaka wao walipoanza kutupa zile kamba zao za kichawi, wakatupa na zile fimbo za kichawi. Hapo zile fimbo na zile kamba zikaanza kumfanyia maruerue Nabii Musa alayhi salam. Annaha tamshi, yani zile kamba zikawa zinaonekana kama kana kwamba zinatembea, zile fimbo zikaonekana kama zinatembea, watataharaku, na zikawa zinaonekana kama zina vibrate, kamba zinatetemeka, zinatembea, fimbo na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Ndio maana hata Allah akasema faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa alipoona yale mambo akaogopa mwenyewe katika nafsi yake, akapata wasiwasi, akaona kwamba hawa nyoka wakinikuta wanaweza wakanitafuna. Subhanallah. Kumbe haya ni mambo ya kichawi ambayo ni takhyil, yani takhyulat, yani kama maruweruwe katika macho yako unaonyeshwa kitu ambacho si halisi katika hali ya ukweli. Fakhafa Musa fi nafsihi, Nabii Musa alayhi salamu akaogopa mwenyewe katika nafsi yake. Lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alqadir, yeye Mwenyezi Mungu ndiye muweza, wa huwa alladhi ya'lam alkha'inati al'ayun, yeye ndio anajua uhuni wa macho unakuwaje. Wama takhfi sudur, na yale ambayo yanafichikana katika vifua vya watu. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi wa yote hayo. Sajjala dhalika fil qur'anihi faqala subhana, Mwenyezi Mungu akayasajili hayo ambayo yaliyomtokea Mtume Musa alayhi salam, naye Mwenyezi Mungu akasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Wakasema, ewe Musa, ima wewe ndiwe wa kwanza kuanza kutupia huo uchawi, uanze kuroga. Maanake wao walikuwa wakijua kwamba Musa naye anatumia uchawi, kwa hiyo wanamwambia Musa, na wewe anza kuroga, au sisi ndio tuanze kuroga. Wanamuuliza swali, ima wewe uanze kuroga au sisi ndio tuwe wa kwanza kuanza kuroga, kutupa kamba zetu za uchawi na fimbo zetu za kichawi. Musa akasema bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Walipotupa zile kamba za uchawi na fimbo za kichawi, hapo zile fimbo na kamba zikaanza kutembea kana kwamba ni nyoka waliokuwa hatari sana, kitendo ambacho ikawa ni takhayulat katika macho ya Nabii Musa alayhi salam, kitendo ambacho kikamwogopesha Musa na kuona kwamba hawa nyoka wanaweza kuja kunidhuru haraka sana, na akapata wasiwasi katika moyo wake. Lakini Allah ndiye mjuzi, akamwambia nawe fimbo yako hiyo hapo itupe hapo, na fimbo ile alipoitupa nayo ikageuka kuwa nyoka mkubwa kabisa, na ile nyoka ikaanza kuwameza wale wanyoka wengine, na hapo mtihani ukawa umekwisha, na Nabii Musa akaweza kuwa ni mwenye kushinda. Alhamdulillah. Na mimi katika ushindi wa leo katika uchawi wa aina hiyo nimekuletea dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ikiwa kama na wewe umepatwa na uchawi huo wa aina hiyo, unasumbuka kwa muda mrefu sana, unaugua kwa muda mrefu sana, ndugu yangu, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, basi nakufikishia hii inaitwa Chota Nyayo. Hii kwa uweza wake subhanahu wa azza wa jalla inaenda kuondosha yote hayo. Lakini tunasema a'rad sihr turab alqadam, utajitambuaje kwamba wewe umerogwa uchawi wa nyayo? Hili ni swali. Utajitambuaje kana kwamba wewe umerogwa uchawi wa nyayo? Hizi ni dalili. Ziangalie dalili hizi, zisikilize dalili hizi. Ukiona dalili hizi zipo kwako, basi tambua ya kwamba tayari mchanga wa nyayo yako zilishachukuliwa na ukaenda kutengenezwa na vitu kadha wa kadha, na hapo pakaweza kutengenezwa uchawi, na pale kwenye uchawi pakatoka kiumbe, kiumbe hicho kimekuja kuvaa wewe katika mwili wako, na ndiyo hayo yanayoendelea katika maisha yako. Maradhi yako, machungu yako, maumivu yako yanasababishwa na chanzo hiki ambacho nitakuja ninachokueleza kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Dalili. Mwanachuoni wakasema kwamba dalili hizi tunasema, ya kwanza kabisa dhiqu sadr, ni dhiki ya kifua. Mtu aliyerogwa uchawi wa aina hii ya mchanga wa nyayo zake anapata dhiki sana ya kifua chake. Thumma haniqat, kisha anakuwa na ile haniqa. Haniqa ni ile hali ya kukabwa katika hanjar. Hanjar ni hiki kikoromero hiki.
Yani unakuta usiku unakabwa kweli kweli, mtu anakushindilia kweli mpaka unasema hii kitu gani? Na hata kama ukijitahidi labda kupiga kelele, sauti haitoki. Ukisema labda nimwamshe hata ndugu yangu aliyopo hapa jirani, yani hata mkono kutikisika unakuwa hauwezi kutikisika. Ni kwa sababu umepatwa na uchawi wa aina hii. Lakini pia kupatwa na wahasata athna ilaili, hiyo inatokea wakati wa usiku. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ukiiona hiyo, jua ya kwamba umepatwa na uchawi wa nyayo yako. Basi jitahidi uweze kuondosha uchawi huo katika mwili wako kwa kutumia dawa hii. Ama dalili ya pili tunasema sudaan shadid, ni mtu kupatwa na ile hali ya maumivu ya kichwa. Kichwa kinauma sana sana sana. Yantakilu fi rasi min makani al-akhar, kichwa hicho kinakuwa na hali za kuhamahama. Leo utasikia kichwa cha upande mmoja, upande wa kuliani. Kesho utasikia ni kichwa kinahama, kinakuwa ni upande wa kushotoni, tena upande mmoja. Kesho kutwa utasikia kinagonga katikati. Kesho kutwa utakuta ni kichwa chote kwa ujumla wake kinauma. Katika hali za namna hiyo, yanakuwa maradhi yake hayadumu katika hali moja. Wala yazulu bitanawul adwiyati tibiyya ma intiwai nadaratu alwajhi, anasema na hali hiyo hata utumie madawa ya kitiba ya kibiolojia huwezi ukapona. Hata utumie madawa ya kibiolojia huwezi ukapona, kwa sababu tatizo au la maradhi lako linatokana na uchawi, uchawi ambao hata kwenye vipimo vya kibioloji haionekani huko. Kwa hiyo utahangaika bure tu, lakini jua ya kwamba wewe utajiona unaumwa na hospitalini utaonekana matatizo haunayo. Jua ni uchawi wa nyayo yako, na hiyo utaenda kuondosha kwa dawa hii kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya tatu tunasema karahiyatu rajulu au imraa inda muqabalati kulla minhuma al-akhar, anasema ni kupata karaha, kukerahika mwanamume au mwanamke kukerahika wakati anapotaka kukutana na mwenza wake. Ikhwani, ndugu zangu, wapo wanamume wanawake zao mashallah barakallah, wake wazuri kabisa, mke kaumbika mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, na Mungu kakubahatishia ukaenda kushika sehemu ambayo ni tarabati yadaka, kama jinsi alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukioa mke mzuri ni sawa sawa, yani mkono wako umeenda kupatia. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mke mzuri ni yule idha nadhartaha hasanatik, ukimtazama tu mwenyewe unafurahi, unacheka cheka tu binti fulani bwana, yani hali za namna hiyo. Lakini sasa mwanamume huyu ukiwa na mke wa namna hiyo, bado wewe mwenyewe unakuwa upo katika hali mbaya, hali ya kumpenda mke wako, yani ile hali ya kukutana na mke wako inakuwa haipo. Huna matamanio na mke wako, humtamani mke wako, unamuona tu kwamba yupo yupo tu, yani unalala naye, unalala kama na mwanamume mwenzako. Na ndivyo hivyo hata kwa mwanamke anaona katika hali za namna hiyo. Ukiliona tatizo hilo, jua umepatwa na uchawi wa mchanga wa nyayo zako zimechukuliwa na kwenda kurogwa, na hatimaye hayo yamekukuta. Na suluhisho ni hii hapa dawa inaitwa Chota Nyayo. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka Chota Nyayo. Ama dalili ya nne tunasema al-ahlami mufzi'a wa ru'yatu ath-thu'bani wal-qitti wal-kalbi wat-tayrani ila al-hawa. Dalili ya tano ni hii, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, binti yangu, nisikilize kwamba dalili ya nne ni kuona njozi zenye kufedhehesha, al-ahlamu al-mufzi'a, njozi zenye kufedhehesha. Mathalan anasema wa ru'ya ath-thu'bani, mathalan kuona njozi za nyoka. Watu wanalala, anaota nyoka wengi sana, nyoka yupo kitandani kwake, nyoka amelala naye kitandani, nyoka yuko chini ya uvungu, nyoka anaingia chumbani, sijui nyoka anamkimbiza yuko shambani, sijui nyoka sijui anafanya, yani mambo ni mengi sana ya njozi za nyoka. Ukiota hivyo, jua hiyo ni moja ya dalili ya kuonyesha ya kwamba umepatwa na uchawi wa nyayo zako, ya mchanga wa nyayo zako zimechukuliwa na kwenda kufanyiwa maajabu. Ama anasema walqitu, ama kumuota paka, ukamwona paka mweusi.
Hii ni dalili mojawapo au kumuota paka tu, kumuona paka usingizini anakutolea mimacho namna hii, hiyo ni dalili mbaya sana. Lakini pia kumuona mbwa usiku, hiyo ni dalili mbaya. Lakini kuota unaruka usiku, yani kama unakimbizwa na watu afu ukajiona umepaa angani, au unaona unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na simba, unakimbizwa na mnyama mkali anataka kukung'ata, unaruka angani, hii ni moja ya dalili ya kukutambulisha ya kwamba umepatwa na uchawi wa kuchotwa nyayo zako na umeenda kutengenezwa. Kwa hiyo moja ya matatizo yanayokusumbua katika mwili wako, aidha ni nuksi, mikosi, au sijui biashara zako haziendi vizuri, au sijui ni maradhi yapo ndani ya mwili wako, hii ni moja ya dalili ya kuambia kwamba umepatwa na uchawi wa nyayo zako, na suluhisho ni dawa hii inaitwa Chota Nyayo, kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Ama dalili ya tano ya kujitambua ya kwamba umepatwa na uchawi wa kuchotewa nyayo zako. Dalili ya tano mwanachuoni anasema wujudu alamu fi ba'dhi ahyani fi al-ma'idda mithl al-maghsi wal-ittirabati wa nahwi dhalik. Wana wazuoni wamesema moja ya dalili ya tano sasa ya kujitambua ya kwamba wewe umepatwa na uchawi wa kutekwa nyayo zako ni kupata maumivu katika tumbo lako katika baadhi ya zama, kama vile mfano mithlu al-maghsi, kama vile mfano wa tumbo ambalo linaloshinda kutengeneza mmeng'enyo mzuri wa chakula, au itirabati, au maumivu mengineo yanayoweza kutokea katika tumbo la mwanadamu, akaona tumbo linakata sana, akaona tumbo linanyonga sana, akaona tumbo lina jikunja sana, au kuna wakati mwingine mtu amekaa akahisi kama kuna kiwembe kimepita katika utumbo wake, kama kimekata ghafla tu, afu mtu akasema kwani kuna kitu gani? Hajaumia, hajafanya nini, lakini ndani ya tumbo amehisi kama kuna wembe umekata kwa ghafla bila kutarajia. Hii ni moja ya kutambulisha ya kwamba umepatwa na uchawi wa kuchotewa nyayo yako, na sasa upo hatarini kwenda kupata matatizo yaliyo mazito katika maisha yako. Ama dalili ya sita, mwanachuoni anasema wujudu alami wa auja'i fi asfali dhahri au fi idhami sadri, anasema ni kupata maumivu makali sana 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 chini ya mgongo. Maana yake ni baina ya kiuno na mgongo, hapa katikati kunakuwa na maumivu makali sana yani hata kama ukiinama hivi unaweza ukahisi kama kuna kijisindano kinachoma mpaka unafaa kustuka, ni kitu gani kinachochoma katika baina ya mgongo na kiuno. Hali za namna hiyo. Hata uinamaji wako, yani kama unainama, unataka kukaa, unataka kusimama, bado kuna kama kuna msuguano fulani baina ya kiuno na mifupa hapo, mifupa ya mgongo. Hii ni moja ya dalili ya kukuonyesha ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, umepatwa na uchawi wa kutekwa nyayo zako na ukaenda kutengenezwa uchawi huo, na hapo sasa ni madhara, tarajia madhara makubwa yanakuja. Hii ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba hiyo ni tatizo, na suluhisho ni hii dawa nikaiipa jina inaitwa Chota Nyayo, ingawa ni dawa ambazo zimeelezwa na wana wazuoni na mimi naendelea kuwanukuu. Ama dalili ya saba ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi huu, tunasema kuthrati shukuki walwaswasi aqalli asbabe. Anasema ni mtu kupata hali ya shukuk, yani mashaka mashaka tu, wewe kuwashakia shakia wenzako tu, yani ile hali kumuona huyu huyu hafai, huyu huyu hafai, yani unakuwa na shaka shaka, lakini pia una wasiwasi mwingi sana yani wasiwasi umekujaa rohoni, kama unataka ufe, unaona mimi bora tu nife, bora tu niondoke katika nyumba hii, bora mimi nikajitupe mbali huko, bora. Yani unakuwa katika hali za namna hiyo, huna amani, huna furaha na chochote kile unachokifanya, maisha ulionayo. Hii ni moja ya dalili ya kukutambulisha ya kwamba umepatwa na uchawi wa kutekwa nyayo yako, na sasa unaelekea hali mbaya katika afya na maisha yako. Suluhisho ni dawa hii nimekuandalia, inaitwa Chota Nyayo. Fayaraha الزوج في أقبح الصورة أو العكس، تنقلب الصورة الزوجة في عين زوجها فتراه قبيحا لا تطيق رؤيته ولا يطيق رؤيتها. Anasema moja ya dalili ya saba ni hii, na hii wengi inawatokea, ni kumuona mume wako katika sura mbaya.
Au wewe ukamwona mke wako yupo katika sura mbaya sana, yani sura yake inatisha sana, mume sura yake inatisha sana, mpaka unafaa kujiuliza, hivi huyu mume ndiye ambaye alikuja kuniposa nyumbani kwangu, ndio huyu kweli? Hivi huyu ndiye mke ambaye nilienda kumposa nikamgharamikia kwa mahari kadha wa kadha, ndiye huyu? Yani unakuwa unamuona wakati mwingine ana sura mbaya sana kiasi ya kwamba hutaki hata kusogelea, na unakuwa ni mkali kweli kweli, yani unatamani hata urudi huko, pengine una vibenteni vyako, unaona kwamba bora niende hata kwenye vibenteni vyangu huko, sio vitu gani. Hii ni tatizo kubwa sana, ni tatizo la uchawi wa aina hiyo. Katika hali za namna hiyo tunaenda kuondosha kwa kutumia dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Kwa hiyo usikubali kumwacha mke wako, usikubali kumwacha mume wako kwa sababu ya matatizo haya, bali jua hiyo hali siyo hali ya kawaida na inatakiwa kusuluhisho, kuondoshwa tatizo hilo, bali na tutatumia Chota Nyayo ili tuwe katika hali iliyo kwa salama. Ni tafiti za wanachuoni na mimi nakufikishia kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama dalili ya tisa ya kujitambua ya kwamba wewe umerogwa uchawi wa nyayo yako, mwanachuoni anasema yash'uru zawju bidiqi shadid wa ihtinaq idha kana fi albayt, lakin idha kana kharij albayt fa innahu yash'uru bilirtiyahi wa halati nafsiyya hadia. Mwanachuoni huyu anasema mtu anapokuwa katika nyumba yake, mwanamume anajiona dhiki nzito sana na kukabwa sana. Mume huyo anajiona dhiki kubwa sana, anakabwa sana, lakini idha kana fil baiti, hali hiyo anaipata tu anapokuwa nyumbani kwake. Mume akirudi nyumbani anajisikia dhiki sana, tabu sana, anatamani sijui hata arudi kule alikokuwa akicheza draft, akae tu acheze tu draft basi, au kama kutoka kazini kumesha karibia au muda wa kutoka kazini umeshafika, lakini anaona dhiki hata kurudi nyumbani, kwa sababu anajua nikifika tu nyumbani nitapata madhila ya kadha wa kadha. Na kweli akifika nyumbani anadhikika ndani ya ile nyumba. Mke haoni kama ni mzuri, nyumba anaona ni dhiki tupu, ana bora mimi niondoke zangu nikapiga zangu story huko, nikirudi tu nifike nimilale, asubuhi niamke niende zangu kazini. Kwa katika hali ya namna hiyo. Lakini idha kana kharij albayt, mwanamume huyu anapokuwa nje ya nyumba yake, basi mtu huyu anakuwa na raha, burudani kabisa na furaha. Tena huko nje unaweza kukuta ana kicheko cha maana kabisa, kiasi kwamba mpaka unajiuliza, hivi huyu anacheka huko nje ni mume wangu? Anacheka huko nje ni mke wangu? Ambapo akiwa huku ndani huyo mume wako huwezi kusikia cheko lake hilo, akiwepo huku ndani huyo mke wako huwezi kusikia cheko lake lile kama jinsi alivyokuwa kwa mashoga yake. Nini sababu? Ni uchawi wa kutekwa nyayo za mtu huyo, na tayari hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba huyu ana matatizo ya uchawi wa nyayo za mchanga wake, na hapo anaenda kuteketea, na suluhisho ni dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili ya tisa, ya 10, anasema shuuru alwakhzu fil atraf, ni kupata wakhzi. Wakhzi ni zile ganzi zile, unapata ganzi katika atraf. Atrafi ni hivi viungo vilivyotoka nje ya mwili kama mikono, miguu, ndio zinaitwa atraf. Sasa unamkuta mtu mikono yake inakuwa ni ya ganzi, unamkuta miguu yake inakuwa ni ya ganzi. Hii ni moja ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa nyayo yako. Ama dalili ya 11 tunasema hafqanul qalbi, ni mtu kuwa anapatwa hali ya mapigo ya moyo, yani moyo unakuwa unakimbia sana, yani mapigo ya moyo yako mbio sana katika hali ambayo si ya kutarajia. Na hata kama akienda hospitalini kwenda kuangalia pressure yake imepanda au imeshuka, anakuta yuko vizuri tu, lakini moyo wake uko mbio sana. Hii ni dalili ya kutambulisha ya kwamba wewe umepatwa na uchawi wa kutekwa nyayo zako. Ama dalili ya 12 tunasema shuuru ka anna fi jasadihi naran tashtail. Kwamba dalili ya 12 ni mtu kuhisi katika mwili wako kana kwamba kuna moto unawaka. Mtu anasema, yani anakwambia, na haya mashtaka nishawahi kuyapata mengi sana kwa watu. Anasema ukinitazama utaniona nipo katika maumbile mazuri tu, lakini mimi kwa ndani ya mwili nahisi kama moto unawaka namna hii. Subhanallah. Hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba umepatwa na uchawi wa kutekwa nyayo zako, na suluhisho ni dawa hii, na nikaipa jina kama hilo hilo linaitwa Chota Nyayo. Nipigie simu niambie Sheikh Hamisi nataka Chota Nyayo, nitakupa na itakuwa ni suluhisho la tatizo lako. Ama dalili ya 13 tunasema Shuuru tanmili fil jasadi ni kuhisi tanmili, yani kama kutembelewa na wadudu, yani unahisi kama kuna tunyenyere fulani tunakutembea katika mwili wako, hali za namna hiyo hiyo. Ukiona dalili hiyo, tambua umerogwa uchawi wa kuteka nyayo. Lakini dalili ya 14 tunasema an yajida almarida alaman shadida fi adwi min al'adai jasadihi, ni kupata maumivu makali moja katika moja ya viungo vyako, kiungo chochote kile unaweza kusikia maumivu makali. Au dalili ya mwisho kabisa tunasema an yajida shalala li hadhihi al'adwi wa yantaqilu ila adwi al-akhar, ni mtu kupata shalal. Shalal ni ile hali ya stroke, ukapata stroke katika mkono labda wa kulia au wa kushoto, na stroke hiyo haitobakia hapa tu, itaendelea kuambukiza kiungo kingine baada ya kingine. Kwa hiyo itatoka hapa itakuja begani, bega, kifua, kifua, mbavu, mbavu, kiuno, kiuno, mguu, na utakuwa upande mzima umeweza kupata ile shalal. Sasa hii itakuletea na hii kupooza huku, ukienda hospitalini haiwezi kuonekana asili iliyopelekea wewe kupata kupoza, kwa sababu ni maradhi ambayo kule hayawezi yakaonekana katika zile fuhusati tibi, katika vile vipimo vya kitiba. Ukiona hali hiyo, jitahidi uweze kuipata dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala utaweza kuondokana na tatizo hilo. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yanawapata ndugu zetu kila ukuchao, kila siku, kila maisha yetu yote. Leo hii hapa ninavyoongea, wapo watu vitandani wamelala kabisa, wakiwa taabani kabisa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu awalinde na wanusuru katika maisha yao. Lakini tusifanye ajizi, jitahidi niulize Sheikh Hamisi, Chota Nyayo utaipataje? Nitakupa utaratibu namna gani ya kuifanya. Usimwache mama yetu anateketea akiwa yuko ndani, usimwache baba yetu anateketea akiwa chumbani, usimwache kaka yetu akiwa anateketea chumbani, usimwache dada yetu anateketea chumbani, bali wewe ndugu yake au jamaa yake, toka nenda katafute nusura yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kama ilivyofanyika kwa ndugu wa mama Aisha radhiallahu anha. Ikhwani, niseme hapa nitaishia, lakini kuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.